Kwa nini alikuwa anatumia kwa mifano? Ni kulingana na wakati ule, ili wale watu wapate kuelewa. Alikuwa anatumia sana mifano, na anatumia hapa mfano wa mti, yaani mzabibu. Anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Tena anasema sio tu mzabibu wa kweli, na baba yake ni mkulima, yaani Mungu. Lakini mstari wa pili anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu yeye ndiye mzabibu, Mungu ndiye mkulima. Haleluya, haleluya. Bwana tusaidie sana kwamba yeye Yesu si ametuzaa sisi, Mungu amemzaa Yesu, Yesu ametuzaa sisi. Lakini anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa, yeye mkulima anafanyeje? Twende pamoja. Bwana asifiwe sana. Kila tawi lisilozaa ndani yake, yani yeye Yesu, mkulima anafanyeje? Mkulima anafanyeje? Analiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wataalamu wa mazao, ukiwa kuna yale magugu au kuna mti ambao hauleti matunda vizuri, wanaukataga ili yale mengine yachipue vizuri na yatoe matunda mengi, si kweli? Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu ambao sisi ni matawi na Yesu ni mzabibu, tunatakiwa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja duniani, alikuja kuokoa huu nini ulimwengu. Alipoondoka alitoa agizo moja tu kwamba hubirini injili kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe sana. Kwa Bwana Mungu yeye ametuita, Yesu ametuokoa, Yesu ametukomboa ili sisi tuzae. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe unazaa? Muulize, wewe unazaa? Amekujibuje? Anazaa? Bwana Mungu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tujiulize maswali siku ya leo kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu au kama wewe ni mwana na mtoto wa Mungu huzai matunda, Mungu atakukata. Mungu atusaidie sana. Mungu atafanyeje? Mungu atakukata. Lakini ili asikukate, inatakiwa ufanyeje? Uzae matunda. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama watumishi wa Mungu kuzaa matunda wakati wote. Yesu aliona umuhimu wa kuwafundisha wanafunzi wake, anawapa maelekezo wazae matunda. Na sisi neno la Mungu linakuja mchana wa leo, tuzae nini? Matunda. Usikae kiasara hasara.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae kinini? Kiasara hasara. Tunatakiwa kuzaa matunda. Tena anasema ila kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana tusaidie sana. Kumbe tukizaa Mungu atatusafisha ili tuendelee kuzaa. Ila tusipozaa Mungu yeye atatukata na atatutupa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu asitutupe basi tuzae. Mstari wa tatu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwamba anawaambia nyie wanafunzi hamna hatia tena kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuambia jioni asubuhi ya leo kwamba hatuna hatia kwa sababu ya hilo neno alilotuambia, kwamba ameshatuambia, sio kwamba tunatembea katika upofu, hapana. Ameshatuambia kitu cha kufanya. Kwa maana hiyo tunatakiwa kufanya kile kitu alichofanyaje, alichotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hapa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anasema nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi hamwezi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuokoka tukafanya mapenzi ya Mungu kama hatutakaa ndani ya Yesu. Unaweza ukajiuliza maswali mengi moyoni mwako ukasema, sasa mimi labda na mama hapa tunaweza tukatosha ndani ya mtu mmoja? Tunaweza kutosha ndani ya mtu mmoja? Maana yake hatuwezi kutosha ndani ya mtu mmoja. Na kurejesha nyuma kidogo, tumesoma katika kitabu, hapana hatujasoma, ila imeandikwa katika kitabu cha Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa wapi? Kwa Mungu, naye Bwana Yesu asifiwe. Neno ni nani? Neno ni Yesu mwenyewe. Ina maana ili Yesu akae ndani yetu lazima tuwe na neno. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyozidi kulisoma neno la Mungu ndio unavyozidi kumsoma Yesu. Yaani unavyozidi kusoma ndivyo unavyozidi kumuelewa Yesu zaidi. Unapozidi kuendelea ndivyo unavyozidi kuendelea kumjua.